Habari za mauaji ya madereva 7 wa teksi kutoka Kawangware bado yanazidi kutatanisha Wakenya wengi na maswali mengi yanazidi kuulizwa. Lakini pengine katika ulingo wa kiserikali ndipo kuna hali ya kukanganya kuhusu jinsi mauaji hayo yanavyochukuliwa na wakuu. Asubuhi hii Waziri Mkuu Raila Odinga ametoa maelekezo mapya kuhusu waliotekeleza mauaji hayo.
Mimi nimetoa amri leo hii kwa waziri ambaye anahusika na mambo ya usalama ya ndani atoe amri wale wa polisi walioua watu kule Kawangware washikwe.
Waziri Mkuu amesema kuwa haki za ubinadamu zilikiukwa na sharti wahusika waadhibiwe kulingana na sheria.
Ikiwa kama mtu ni mhalifu, kuna sheria ya kuwashika na kuwapeleka mahakamani.
Hapo jana mawaziri Beth Mugo na waziri wa usalama wa ndani George Saitoti wakahitilafiana kimawazo kuhusu hali halisi ya mauaji.
The police officers are expected, by the way, to observe what we call the rule of engagement.
You have been given some false information in this statement.
Ikawa wazi kuwa serikali haijachukulia swala hili kwa kauli moja na kila mtu anazungumza bila ya kumhusisha mwingine.
Because there are many of them there. I mean, I don't think we are Madam Minister, I think we're in the same government, we're in the same government, and we are taking a common position.
Hivyo basi kuibuka kana kwamba serikali haizungumzi kwa sauti moja katika swala ambalo ni la kuhuzunisha mno na ambalo limekiuka haki za kuishi kwa kila binadamu.
Namely, they must be apprehended.
Kama serikali hatuwezi kuvumilia hali ambayo polisi wanachukua hatua ya kuua watu ambao hawana hatia.
We're in the same government, and we are taking a common position. Namely, they must be apprehended, there must be proper investigation and action taken against them.
Itakuwa ni wasaa wa kusubiri kuona iwapo waziri wa usalama wa ndani George Saitoti atasalimu amri ya waziri mkuu ya kuwasilisha polisi utawala kortini Jumatatu hii.
But we have a similar, we have got one position in the government. My colleagues, of course, you know, it is our members who are.
Mauaji ya watu 7 Kawangware yamefuatwa na vurumai kuu kutoka kwa wenyeji wa Kawangware, na mbio za paka na panya ziliandamana kati ya polisi na wenyeji, ikiwa wazi kuwa polisi walitumia nguvu kuliko kiasi wakiwatawanya kina mama na wanaume kutoandamana. Ann Ngugi, KTN Leo, Nairobi.